Kama mtaniruhusu mgeni rasmi, sekunde nitambulishe watu muhimu akiwemo wewe, lakini tayari naomba tu sekunde moja. Naomba nitambulishe familia yangu walionifanya niweze kusimama kwa miezi mwaka huu miezi miwili ya kampeni. Leo nasimama pamoja na kwamba nimekonda, lakini wana upendo mkubwa. Naomba tu waje hapa. Olais, njoo simama tu wakuone. Sekunde tu. Ndugu zangu, niwaambie tu sekunde moja, sio namtolea maneno mdomoni. Huyu mama ni wa hapa Nduruma, yeye ni mwalimu, mwalimu mzuri sana, lakini kitu kikubwa kinachonifanya niwe na faraja, anampenda Mungu. Kipindi hiki chote yeye anafunga tu, mimi hata sifungi, yeye ananiombea tu, yaani anaomba tu, anaomba tu. Na mimi nikwambie tu mama wangu, na mimi nazidi kukuombea Mwenyezi Mungu uendelee akulinde, akupe maisha marefu, uendelee kukaa na familia yako vizuri. Lakini kuna kijana, sema jina moja.
CCM oye! CCM safi. Kwa majina naitwa Olais Johannes Lukumay. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Kimnyak, kata ya Kimnyak, wilaya ya Arumeru. Mnayemwona mbele yenu ni babangu mzazi Daktari Johannes Lembulung Lukumay. Pia kwa mnavyojua, taifa kutoka mkoa wa Arusha, na kwa msemo unaojulikana it's like father and like son. Asante.
CCM hoye! Nyumbani hoye! Mimi naitwa Daktari Isaac Johannes Lukumay, na nimesema nyumbani hoye kwa sababu mi nimelelewa hapa. Mnanijua eh? Nasema nimelelewa hapa kwa sababu nilikuwa nachunga ng'ombe pale kwenye boma la mchungaji Ndagusa. Mimi jina langu la kwanza nilikuwa siitwa Isaac, nilikuwa naitwa Lengo. Nilikuwa natangulia kusema kwamba mimi jina langu la kwanza nilipewa Nduruma, nilikuwa naitwa Lengului. Na nilipewa jina la Lengului, mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana maziwa ya Nduruma. Mimi nimenyeshwa sana maziwa na bibi. Kwa hiyo leo ningetamani kwamba hata Lukumay asingeongea sana, kwa sababu kwa miezi miwili ameongea sana. Nimemuona akiwa frustrated, nimeona akiwa amechoka, nimeona akiwa amekosa muda hata wa kudecompress, kupata muda kidogo wa kusema na kunywa walau maji. Mimi nikisimama pembeni yake hapa, ame proud sana. Nikisema hivyo, huyu ni baba ambaye anajua kuhudumia familia yake, na kwa sababu ni baba anaweza akahudumia jimbo lake. Hii shati ya maua maua ambayo nimeivaa ni kwa sababu kanunua yeye akiamini kwamba mimi mngejua kwamba mimi ni Mwarusha bila hii shati ya maua maua. Mngejua kwamba mimi ni Masai, lakini ni mapenzi yake kwa familia yake ambayo naamini anaweza akayapeleka kwenu, kwa sababu anajua anachokifanya. Ni mtu mahiri sana, ana elimu za kutosha, lakini juu ya yote ana upendo wa dhati, moyo wa dhati, hana shida na mtu. Pamoja na changamoto zote ambazo amepitia ndani ya hizi siku 60, amesimama imara. Mmesimama na yeye, atasimama na nyie, kwa sababu naamini kesho mtaenda kumheshimisha kwa kura za kutosha. Kura za Mama Samia zitajaa zote, kura za Dr. Johannes Lukumay zitajaa zote, na kura za madiwani zote zitajaa kwa ushindi wa kishindo. Tutamaliza na kusema ya kwamba asante Nduruma, asante kata za kusini, asante kamati ya siasa, Mungu awabariki sana. Lakini vile vile bila ningeomba mama pia mwenye mji wake pia angeomba asalimie.
CCM oye! Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Najua muda umeenda, lakini nawapenda sana. Huku ni kwetu, wamezoea kutuita kata za chini ya lami, Lakini kwa mipango uliyoisikia zitakuwa kata za lami mpya. CCM oye! Ili hilo litimie, basi naombeni kura za kutosha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa Dr. Johannes Lukumay pamoja na madiwani wetu wote. CCM oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru. Chukua. Nashukuru.